Naam, mtazamaji wa Bongo5, tuko Sinza Music, muziki mzuri, burudani, kazi ambazo au tunataka tu connect na baadhi ya wasanii ambao ukiwasikiliza kwa sikio fulani 2019 utapata kitu tofauti na si tu muziki ule ule. Na kwa mara yetu ya kwanza kutoka ndani ya studio za Bongo5 tuko Sinza Music na nitakutana na Lorenzo, ni msanii wa muziki pia ni producer. Ana umri mdogo lakini vitu anavyofanya ni vitu vikubwa sana. Lorenzo, mambo vipi?
Fresh Chief, kwanza shukran sana my brother for this opportunity. Karibuni sana Sinza Music. Mi naitwa Lorenzo, mi mwanamuziki, producer, artist, mwandishi wa muziki and yeah, karibu Sinza Music.
Asante sana, tumefika hapa, tumesikiza midundo ni hatari sana. Wapi uko flexible kati ya kuproduce na kuimba ama kuchana, kama unafanya vyote?
Yeah, mi naona niko flexible kote kwa sababu unajua kuwa producer kwanza unapaswa kuelewa namna ya kutengeneza mziki from scratch, yani beat ikitengenezwa mpaka vocals ikikamilika. So kwenye journey yangu nimejaribu sana kubalance hizi vitu viwili, kuhakikisha kwamba nikianza kutengeneza beat, naanza kutengeneza beat, yani tayari nasikia nyimbo nzima hata kabla sijaweka vocal. So ni kitu ambacho yani naona niko flexible kote, cause pia najaribu sana kutengeneza vitu tofauti, yani hata kabla sijaanza kutengeneza projects yoyote. Yeah.
Okay, narudi pia kwako kwa sababu mimi tayari nimeshakusikiliza na ndio maana nikachukua fursa hii pia kupeleka kwa mashabiki na wadau wa Bongo5 kwamba wakupe muda zaidi wa kusikiliza kwa sababu kazi zako pia ni mzuri. Unachana, unaimba na nyimbo zako nyingi tumezisikiliza. Unaweza ukatupa kidogo kionjo kidogo wakati unachana na cha nyimbo yako yote ambayo umeimba na hii kionjo kidogo wakati unaimba.
Shimmy yeah, shimmy yeah, baby say my name. Below Ray, what your bae, why you tripping, man? Saka dough, saka pay, tena every day. Pata show, come a Ray, no kigosi, man. Check your sink, still the pipe on in every drain. Check your girl, still the pipe on in every dame. Damn, different thought, but we think the same. Pinky promise on the rain, F a pinky chain. Money talks, if you know, why don't you complain? Flow hatari kama win, kwenye beauty main. Change your plans, Gucci Mane, kwenye kitty main. Still the nigga poppin' Zane, effort and chain. Money talks, if you know, why don't you complain?
Ya. Huo ni upande wa kuchana. Hebu tupe kwenye zile za nani zile.
Kuimba. Baby, naomba unielewe siku moja, utakumbuka maneno wizi baby, usiniache peke yangu sitoweza. Cutie, baby, usiniache na tukoweza, utakumbuka maneno wizi baby, usiniache peke yangu sitoweza. You know I'm so humble, huh? So humble. You know I'm so humble, huh? So humble. You know I'm so humble, huh? So humble. You know I'm so humble, so humble. You know I'm so humble. Yeah.
Umeona kote uko flexible na uko vizuri sana. Nirudi kwako Lorenzo. Tuliwahi kupiga story kidogo siku mbili tatu zilizopita, ukanipa story yako mpaka unaingia kwenye muziki. Kwa ufupi tu, Tanzania ulirudi baada ya kifo cha baada ya kusikia mamako anaumwa kama ulivyoniambia. Ndo safari yako ya muziki ikaanza.
Yeah, naamini ndo safari ya mziki kuanza official, kwa sababu nilikuwa nafanya mziki Botswana, lakini nilikuwa nafanya kama hobby, yani kama mtu anasema unapenda kufanya nini kwenye spare time yako, nilikuwa naifanya kama kitu ambacho naifanya part time, sio full time, kwa sababu nilikuwa nasoma shule Botswana, nilikuwa nasoma mining engineering, engineering ya mining. So nilikuwa naichukulia kama part time hobby kufanya, kama mtu ambaye anapenda kwenda swimming akiwa yuko bored. So hata mimi nilikuwa napenda kuandika mistari nikiwa bored. Lakini nilivyorudi Tanzania na mama alivyozidishwa na cancer hapa na alivyofariki, hiyo kidogo ndo nilifanya maamuzi ya kuchukua mziki serious na kufanya na kuifanya kabisa kama kazi yangu ya kabisa ya kulipwa na kuendelesha maisha yangu.
Kwa nini ilikuwa ngumu kurudi ukamalizia ile kozi yako ya mining engineering?
Ilikuwa ngumu kwa sababu kwanza mama alikuwa anakaa hapa na mdogo wangu. Baba yangu tayari alikuwa ameshafariki 2003. So mama alikuwa single mother, alikuwa na raise mdogo wangu yeye peke yake. So walikuwa wanakaa wote pamoja, yeye na mdogo wangu. So mama alivyofariki ilikuwa ngumu mimi kurudi na kumwacha mdogo wangu, kwa sababu mama kabla alikuwa hajafariki aliniambia kwamba nibaki hapa na nijaribu take care mdogo wangu kwa sababu na yeye alikuwa anaumwa. Umeona, na ilikuwa ngumu mimi kumwacha na wazazi wengine ambao mimi sijawazoea, na kwa sababu yeye mama kabisa yeye aliniambia hivyo, niliamua kwamba nimsikilize mama na nitafute njia yoyote ambayo inawezekana kutafuta maisha hapa na kumlea mdogo wangu.
Safari ya muziki ikaanza sasa rasmi, na bila shaka wazo la kwanza lilikwambia kwamba ufanye music kwa sababu kule ukiwa Botswana ulikuwa unafanya kama hobby. Nini kilisukuma sasa kufanya muziki na wakati kule ulikuwa unafanya kama hobby?
Kwanza kwa sababu unajua pale nilikuwa hata sijamaliza shule. So nilikuwa kwenye mwaka wangu ya pili ya mining engineering. So ni kama nilikuwa sina option kweli, kwa sababu nilikuwa na demo zangu ambayo nilisha record hapo Botswana, lakini changamoto nyingine ni kwamba zile demo zote zilikuwa kwa Kiingereza. Na nilikuwa sijui kuongea Kiswahili kabisa au kuandika mistari ya Kiswahili kabisa hata kidogo. So hiyo ilikuwa changamoto nyingine. Unakuja location nyingine, watu wanataka uweke Kiswahili, hamna namna, hauwezi ukakimbia Kiswahili. Hata kama unataka kupiga chenga huku utawakuta huku, unataka kupiga chenga huku bado utawakuta huku. So Kiswahili ni lugha ambayo nilikuwa siwezi kukwepa, na nilipaswa kujichanganya na wasanii tofauti tofauti mbalimbali ili angalau niweze kupata chance au kukubalika na watu fulani ambao mpaka sasa hivi wameweza kuniwezesha kidogo na kunipa hiyo nafasi ambayo nilikuwa nahitaji. Yeah.
So safari imeanza rasmi ya muziki. Rasmi kabisa kwenye muziki ndo project yako ya kwanza official ilianza kutoka 2000 na ngapi?
Elfu mbili, naweza nikasema 2013 nilitoa video inaitwa Hapa Bongo. Siongelei sana kwa sababu nywele yangu nilikuwa nimepaka bleach nini, nilikuwa
Kama mkongo fulani.
kama mkongo. Kama mkongo kabisa. Lakini nilifanya hivyo kwa sababu watu walinishauri kufanya hivyo. Unajua waliona kwa sababu Nyamwezi nyingi, unajua Kiingereza bora uonekane kama Mnyamwezi, kama Mkongo kidogo, watu kidogo wakupe nafasi, labda Wakongo, watu ambao wanapenda watu wa Kongo wanaweza kukuelewa. So yeah, nilibleach nywele yangu, nilifanya video inaitwa Hapa Bongo, ilienda ilipiga piga kwenye TV na nini, lakini hiyo bado ilikuwa sio identity yangu kwa sababu bado nilikuwa naanza. Unajua ukiwa unaanza kwenye game watu wanapasha kukuona wewe kama wewe, hata kama utajirembisha, lakini isizidi sana mapema, yani kwa sababu watu wanapasha kujua yani muonekano ya kwako ya ukweli ni ipi, unajua. So yeah, nilianza hivyo, lakini nikarudi kwenye mistari yangu na nikasema subiri kwanza watu wanijue mimi kwanza. Nikatoa hiyo bleach kwenye nywele nikarudisha hiyo black hii 2014.
2000 na ngapi?
Yani nikatoa hizo bleach nikarudi kwenye hali yangu kawaida, na hapo bado namlea mdogo wangu. Mdogo wangu sasa hiyo kipindi alienda Mwanza, alikuwa anakaa na shangazi Mwanza, anasoma shule pale Mwanza. So hiyo kidogo ilinipa nafasi kutafuta maisha hapa bila kumwaza sana nini, kwa sababu unajua maisha yalikuwa magumu yani. Maisha bado magumu, lakini yalikuwa magumu zaidi yani hiyo kipindi, kwa sababu ni kwa kipindi ambayo nilikuwa natafuta sana na najifunza sana kupitia vitu ambavyo nilikuwa navipitia. So yeah, lakini 2014 hiyo ndio mwaka ambaye mdogo wangu alifariki pia. Alifariki kwa ile ugonjwa hiyo HIV. Unajua alikuwa hajakubali hali yake hata mpaka mama anafariki, mama bado alikuwa hajamuelewesha vizuri hiyo ugonjwa wake, na alikuwa na umri miaka 14, 14 tu, bado alikuwa mdogo sana sana.
Alikuwa na umri gani?
And unajua ukiwa na hicho kitu unapaswa kuikubali kwanza, yani hiyo ni kitu cha kwanza, to accept. Kama huto accept itakuwa ngumu yani wewe kuikubali na kukubali kunywa dawa. Unajua mtu unapaswa kunywa dawa kila siku, mtu anaona kwa nini nakunywa dawa kila siku? Kwa nini warafiki zangu shuleni hawanywi dawa kila siku, mimi ndo nakunywa dawa kila siku? Kwa nini sijui huyu anafanya nini lakini mimi sifanyi hivyo? Unajua yani alikuwa na maswali hayo mengi, na mpaka siku zake za mwisho alikuwa anajaribu sana kukwepa kuchukua hizo dawa, ndo maana aliishiwa nguvu na alifariki. Alipofariki sasa mimi nikadata, nikawaza nirudi Botswana labda niendelee na hiyo mining course ambayo nilifanya, lakini muda ilishapita. So
Alikuwa anakusomesha nani kule?
nilikuwa nakaa na shangazi yangu, dada wa mamangu.
Botswana.
Botswana, mpaka sasa hivi yuko Botswana. Yeah, so nilikuwa nakaa nao pale nini, walikuwa wananisomesha. So nikaongea naye nikamuuliza kama inawezekana, lakini bado nikajiuliza sasa niache hii msingi ambaye tayari nimeshaanza kuijenga kwenye mziki, alafu nirudi pale kuanza mining tena kwenye mwaka wangu ya kwanza, au niendelee na ndoto yangu, kwa sababu siwezi kusema niache mziki hapa alafu nguvu yote nilishaanza kuiwekeza kwa sababu nitaka kumlea mdogo wangu. Lakini alinishauri, we endelea, yani ushaanza kufight, kupigana, pigana, yani hamna njia yoyote ambayo ni nyepesi. Hata ukitaka hata wale ambao wanaenda shule na wanamaliza mpaka masters au degree zao bado wanapata changamoto akizipata. So alisema wewe ushaanza, hiyo ni safari yako, ulichagua mapema, so imalize mpaka ieleweke. So yeah, nikaamua kuendelea hivyo, nikafanya video zingine. Kuna cover moja nilifanya YouTube inaitwa Love Me Harder, ni nyimbo ya Ariana Grande. Na nilivyofanya hiyo cover, kuna mtu aliona, kaipenda, kasema nataka kuonana na mimi, kapenda namna ninavyo mix Kiswahili na Kiingereza kwa nyimbo yangu, kasema kwa nini tusifungue studio Sinza Music, Twitter Sinza Music, nini nini, ujifunze production, kwa sababu mimi hiyo kipindi nilikuwa msanii sana, sio producer sana. Producer nimeanza 2015 6, yani kufanya serious, lakini
Hii project ambayo just ilikukutanisha na mtu ambaye mmefungua studio kwa pamoja na mpaka sasa hivi msonga. Hii nyimbo unaweza kuirudia kidogo just dakika moja tu?
ya naweza nikairudi.
Hebu tupe nini kipi kilimshawishi kwenye hiyo wimbo?
Unataka niimbe au
Dakika moja.
Sauti yangu ilikuwa laini. Okay. Your smile reminds me of what I want. Your heart's been hurt like being hurt was fun. But baby, trust me, you'll have my baby, and then you'll feel like we should fall in love. I can feel you crying and holding on me. When I feel your body is screaming, save me. Nimesahau vizuri kidogo lakini yeah, nilikuwa zamani yeah.
Ya, lakini uko vizuri pia kwenye sana. Inajaka sasa hivi? Okay. Twende tu, maana tumefikia so mbali sana na pesa. Project hii tukaanza rasmi mfululizo as official artist kama unavyosema umeingia sasa kwenye maisha ya music.
Yeah, hapo naamini ndo Lorenzo alianza officially kwa artist official na kujichanganya officially na watu.
Ni okay. Toka 2016 17 ndo official umeanza kama unavyozungumza.
Yeah, that's when I started officially. Nikapata bahati kutoa single yangu official chini ya Sinza Music. Nilifanya remix na Godzilla DSM City, inaitwa DSM City. Fanya na Godzilla, tukafanya kabisa mpaka video ilipigwa pigwa kwenye TV, baadhi ya watu waliniona. Alafu tulivyomaliza na hiyo nikapata chance na nafasi nyingine kufanya single na Mason Selector. Hiyo ndo nahisi ndo ilienda kuzidi zote, inaitwa Hello. Ilikuwa club banger fulani, tulichanganya style nyingi, Kiingereza, Kiswahili tena Afrobeat. Alafu kutokea hapo nahisi ndo nikaanza kuivaiva kidogo, yani kwenye production na pia kwenye kuimba. Yeah.
Unajionaje kujipima toka ulivyoanza mpaka sasa hivi?
Naona nimetoka mbali, naona safari imekuwa ndefu kweli, na namshukuru Mungu, namshukuru mamangu. Mamangu najua alikuwa na yeye alikufa mapema, lakini kitu ambacho alimfundisha ni kwamba yani hamna hali ngumu, wewe ndo unaitengeneza. Yani kwamba hata yeye kwenye position yake bado alikuwa anatumia nguvu yake binafsi kutulea, na mimi kuona jinsi alivyokuwa anatulea mimi na mdogo wangu, yeye hivyo peke yake, ile nguvu yake ndo naamini nayo hiyo nguvu. Yani mpaka sasa hivi ndo nguvu ambayo inanisukuma kupush hivi na kuwa mbishi kihivi. So mama akanifundisha vitu vingi, nguvu yake naamini nayo, na naamini ananiangalia, amenibariki. Hata kabla hajafariki alinibariki, akasema nakubariki, fanya muziki yako ufanyikiwe. So yale baraka na naamini zipo, na kila nikiwa nafanya project yoyote najua mama yangu yupo ananiangalia, ananijali, mdogo wangu yupo, familia yangu yote wote wananiangalia, na hiyo ni nguvu yangu sasa hivi.
Okay.
So sitaki nikurudishe sana nyuma kwa sababu lakini ndo yote ni mipango ya Mungu na ni mipango ya maisha. Kwa hiyo baba alifariki, mama alifariki pamoja na mdogo wako kwenye familia nzima.
Ndio bro,
Kwa hiyo upo peke yako kwenye familia.
niko peke yangu, mtoto wa yatima. Yeah, I'm an orphan.
Okay. Lakini umeweza kusurvive mpaka sasa hivi, nguvu ulizokuwa nazo ni nguvu za Mwenyezi Mungu, anakubariki mpaka sasa hivi tunaona harakati zinaenda bila shaka.
Yeah, yani naamini Mungu yupo kila siku, nasali namshukuru kwa sababu hata mimi nisingetegemea ningefika hapa, hata kuwa kwenye nafasi, hata kupewa nafasi hii kuiongelea historia yangu, naona ni step kubwa kwa sababu nimekuwa nayo muda sana. Yani sometimes nilikuwa na aibu, sijui niongelee kivipi, labda watu watahisi natafuta kiki, labda watu watahisi unajua, labda huyu jamaa mbona kama unajua, nilikuwa sijui watu wataichukuliaje, lakini nimesali juzi na Mungu ameniambia hii ndio muda mzuri ya watu kukujua, kujua umetoka wapi, wasihisi kwamba we wakishua au nini, una kila kitu, umehustle na bado unahitaji support ya watu. So yeah, ndio maana nimeamua kufunguka sasa hivi.
Okay. So turudi Sinza Music 2019 tayari na kuna baadhi ya project mbili tatu bila shaka umejiandaa kwa sababu mwaka 2019 kwako tulikuwa tunazungumza ukasema unataka kufanya kitu tofauti kwenye maisha yako na nyumba yako, upige hatua, watu wakujue, ufanye biashara muziki. Umejipangaje sasa?
Kwanza video kali, nataka video ziwe kali mwaka huu. Mwaka iliyopita nilitoa video kama tatu ambazo naweza kusema quality ilikuwa kawaida, lakini kwa sababu nilitaka miaka 2019 nianze na quality mpya, mtu mpya, Lorenzo mpya, na pia nataka mwaka huu nipate angalau nafasi ya kupiga show angalau. Najua haitakuwa rahisi kwa sababu pia kupata show unahitaji rotation kama msanii, unahitaji kuchanganya na wasanii wengine, lakini mimi niko tayari kufanya hivyo na ni mpango ya Mwenyezi Mungu. Yaani jinsi ninavyojipanga, naomba kila siku nitamuomba Mungu yani aniweke kwenye mistari ambaye au aniweke kwenye njia ambayo naweza nikafanikiwa. Yeah.
So collabos tukiachana na zile ambazo umezifanya 2019 kwako unaweka kwenye upande gani wa collab?
Kolabo, nataka nifanye kolabo na wasanii wa nje. Nishafanya moja na Nigeria. Video ishakamilika, inakuja soon. Pia nishafanya production ya nyimbo ya Heri Mziki, ameitoa juzi juzi, inaitwa Umeniweza, inapigwa kwenye vyombo vya radio.
Umeifanya wewe hapa?
Nifanyia production pia pale hapo kama producer. Pia kuna projects nyingine nimefanya na OMG tumefanya nyimbo pamoja yani nahisi tutafanya videos ndani ya muda mfupi, alafu tutaitoa pia hiyo. Na pia nimefanya projects na wasanii tofauti tofauti, lakini pia hata nahisi pia mwaka huu nitatoa project. Nikisema projects nazungumza labda mixtape au EP ambayo itaonyesha playlist ya nyimbo zangu, lakini kufanya show na kusikika zaidi, hiyo ndo lengo yangu ya mwaka huu, na kutoa mziki au kuachia mziki ndani ya muda mfupi mfululizo. Sitaki kukaa kimya kama zamani. Unajua watu walikuwa wanasema, Lorenzo, mbona tunakuona mwanangu unakuja umeweka nywele yako bleach, alafu tumekuzoea we mkongo, alafu da umebadilisha tena unarudi tena wewe sio mkongo tena, alafu unajua unafanya hivi. So sitaki ku confuse mashabiki wangu sasa hivi. Nataka wajue nakuja na nini sasa hivi, na nataka wanielewe zaidi mwaka huu.
Okay, tumalize malize interview. Ukiangalia hali ya muziki unaionaje?
Mziki mgumu. Mziki mgumu. Yaani nikisema hali, mziki mgumu, lakini kitu cha kufanya ni usikate tamaa na pia ujielewe. Kwa msanii mara nyingi ujielewe. Ukiwa unajielewa, ukiwa confident, ukiwa hauna aibu. Unajua mimi naamini sometimes aibu ndio inafanya watu wahisi kwamba kuna changamoto nyingi, lakini kuna wengine ambao wanafanikiwa hata bila kuwa na kitu chochote. Umeona? So naamini kwanza angalia mazingira yako, jiamini. Kama kweli unaamini una uwezo, like go out there, let the world see your talent, kwa sababu it's your talent. Yani mtu atakuona, mtu atakubeba yani akiona kitu. Yeah.
Nani anakuinspire duniani?
Lil Wayne.
Kwa nini?
Napenda anavyojituma kikazi na napenda Lil Wayne wa Marekani.
Lil Wayne.
Napenda anavyojituma kikazi na pia nimependa historia yake. Yani Lil Wayne sio msanii ambaye alitoka haraka pup, Yani ni msanii ambaye yani mazingira ndio amefanya ajielewe zaidi, amepata pia bahati kusign wasanii wengine ambao mpaka sasa hivi wanamsaidia kubaki pale juu. So na mimi naamini labda siku moja na mimi nikiwa superstar mkubwa, labda naweza nikatafuta wasanii wengine ambao na mimi naweza nikawasaidia, nikawalea, na mimi wanaweza kunisaidia nibaki juu pale, unajua. So yani juhudi zake na moves zake ndo zimeni inspire na mimi yani nataka kwenda kwenye njia ambayo naye ameenda nayo.
Quotes gani ambayo mara nyingi unapenda kuirudia kuisoma?
I ain't shit without you. Like nikisema I ain't shit without you ni kama like mimi sio kitu, mimi binafsi sio kitu bila wewe. I am nothing without you. I ain't shit without you. Na mpaka sasa hivi naamini nikisema I ain't shit without you ni kwamba hata hao mashabiki ambao wananisikiliza nataka wajue kwamba mimi I'm nothing without them. I'm nothing without the people ambao wananisikiliza. So hiyo ni quote ambaye ni sana sana na stand by. I'm like I ain't shit without you. Naikumbuka hata kwenye show naamini nikipanda jukwaa nikimaliza mwanangu like I ain't shit without you. You know what I mean? So hiyo ni kitu ambacho yani hiyo ni quote ambayo niko akilini. So yeah. Yeah, so
Starehe nyingine unaitumia ukiachana na muziki?
Napenda mpira, napenda kucheza mpira, napenda kugym hata kama mwili bado haijakamilika lakini nakuja. Napenda kukimbia, napenda kucheza video games, FIFA, PlayStation. Napenda swimming, napenda kuswim lakini sipendi kuswim kwenye sehemu ya deep yani. Yeah, inshallah. Napenda clubbing, napenda kwenda clubbing, it's nice. Napenda
Sio mtu wa mademu.
nikisema hapana itamaanisha kwamba mimi ni mtu wa mwanaume au? Kwa sababu hiyo swali gumu. Kwa sababu
Sio mtu wa totos.
mimi ni mtu wa watoto. Yaani kwamba nikimaanisha kwamba mimi sio mtu wa wanaume. Yaani hapo mimi ndo najibu hivyo.
Shukrani bro.
No, shukrani sana bro.
Shukrani kwa time yako bwana.
Thank you so much bro. Yani I really appreciate it man.